Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 3 Mei mwaka 2020. Tunaendelea na kitabu cha Samueli wa kwanza, tulitakiwa tumeshakimaliza lakini hapa katikati hatukwenda haraka, hatukutana mara nyingi. Kwa hiyo bado tuko kwenye sehemu za mwisho mwisho za kitabu cha Samueli wa kwanza chenye jumla ya sura 31. Na leo kama tulivyosomewa tuko kwenye mlango ule wa 28, kwa hiyo bado mlango wa 29, 30, 31. Alhamisi baada ya wiki hii tutakuwa tunamaliza na tutakuwa tumejifunza vitu vingi sana. Tutakuwa tumejifunza vitu vingi sana na tutaendelea kujifunza. Kama tulivyosema hatuna uhakika kwamba tutarudi tutaendelea na Samuel wa pili. Tutakuwa tumechoka kusikia habari za Daudi kwa muda. Kwa hiyo tushasema tutahamia kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutaanza kusikia Mungu alikuwa na makusudi gani wakati anakuleta mimi na wewe duniani. Kuanzia kitabu cha Mwanzo kabisa. Sura 50 tutazisoma kila wiki sura moja moja. Na wakati huo tutakuwa tunasoma kitabu cha Yohana kwa habari ya wokovu, kwa habari ya makusudi makubwa ya Yesu Kristo. Hakuna kitabu ambacho Yesu anaongea kwa kinywa chake zaidi kuliko kitabu cha Yohana Injili. Kwa hiyo tutaanza kumsikiza Kristo akinena mwenyewe, sio mitume tena na manabii. Kwa hiyo ni baada ya wiki hizi. Nakumbuka pia tuliacha kitabu cha Waefeso milango miwili hatukuimaliza. Bado sijapata mafunuo ya kuhubiri. Naomba tukisubirishe kidogo. Sura ya 5 inajulikana ni habari ya ndoa na familia. Sura ya 6 inajulikana habari ya mamlaka za anga. Hizo sura mbili nimeona nizisubirishe mpaka wakati na majira. Kwa hiyo tumesomewa mlango wa 28, jumla ya mistari iko 25, ni mingi kiasi. Tutaona vitu vifuatavyo. Na tulishatoa pia ufupisho wa kitabu cha Samuel wa kwanza. Tuliona watu wakubwa kabisa watatu wanaopatikana kwenye kitabu. Tulimuona Samuel mwenyewe, tukamwona Sauli, tukamwona na Daudi. Kuna watu wengine wanapatikana. Na katika hao tunajifunza makusudi ya Mungu kutokana na mtu mmoja mmoja. Tunajifunza mtu mwema Samuel anamaliza safari yake akiwa mwema, na hata anaporudishwa kutoka kwa waliokufa anakuja baada ananena neno la Mungu. Tutaona kwenye sura ya leo. Tutamuona Daudi, mtu ambaye alimpendeza Mungu. Je, hakuwa na makosa? Alikuwa na makosa. Na ndiyo maana pia na sisi tuko hapa duniani. Tunakuwa na makosa lakini tunatakiwa tumpendeze Mungu. Na katikati tutakuwa tunajifunza maana ya kumpendeza Mungu pamoja na kwamba tuna miili inayokosea. Tukamwona Sauli, mtu ambaye naye alikuwa sio mbaya, lakini alikuja akalewa dunia. Dunia ikamjaa sana. Akalewa ufalme, akalewa mamlaka, akamchukiza Mungu, na sura mbili zijazo mlango wa mwisho kabisa atakufa kifo kibaya. Kwa hiyo ndio tutakavyoviona. Kwenye mlango wa 28 tuanze na hoja za msingi. Hoja kubwa ya kwanza, okay, tusome sura ya kwanza, anasema ikawa siku zile hawa Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja na nami jeshini, wewe na watu wako. Mstari wa pili. Naye Daudi akamwambia Akishi, vema, sasa utajua atakavyotenda mtumishi wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Hii mistari nitaisubirisha mpaka sura inayofuata. Hii sura inayofuata, hivi vita vinavyotokea kati ya Wafilisti. By the way, kuna vita kati ya Mkristo na dunia. Kuna vita kati ya roho na mwili. Roho inataka impendeze Mungu, mwili unataka upendeze dunia. Roho inataka upendeze Mungu, mwili. Biblia inasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Usipo udhoofisha mwili, nisipo udhoofisha mwili, lazima mwili utashinda roho na matokeo yake yatakuwa kama ya Sauli. Kwa hiyo tunaona kwamba hii mistari, hivi vita vitakuja tutakuja kusoma wiki ijayo. Hivi vita vitapamba moto kwenye mlango actually ni wiki hii Alhamisi. Mlango wa 29 hivi. Kwa hiyo hii mistari nitaiacha kwa muda. Lakini kwa ufupi ni kwamba Daudi alishaenda kwa Wafilisti. Yuko kwenye makosa, ameua watu, anafanya nini? Huyu mtu ambaye anampendeza Mungu baada anafanya makosa. Lakini bado roho yake inamwangalia Mungu, inamcha Mungu, inatafuta kumsikiliza Mungu na Mungu anampiga piga. Mwishoni mwa sura hii Mwishoni mwa sura hii, mwa kitabu hiki, actually sura mbili zijazo, Daudi hii dhambi aliyoifanya ya kuwaua watu, japo walikuwa ni maadui wa Mungu, itakuja kumtokea puani. Unajua nini kitampata Daudi kama Daudi? Sauli atakufa, hiyo ni dhambi kubwa yake, inampa adhabu kubwa. Lakini Daudi naye ataenda kwenye, atakuta watu wake, nyumba yake, wake zake, watoto wake wameporwa, wametekwa, wamepelekwa mateka, anabaki mkiwa. Anabaki mkiwa. Lakini ni mcha Mungu huyu. Ukiwa mcha Mungu bado utapata ukiwa. Lakini isikufarakanishe na Mungu wako. Kwa hiyo Daudi bado atakuwa na Mungu wake na atapata ukiwa, lakini Mungu atamrejeshea kama aliyopata Ayubu, lakini baadaye Mungu akamrejeshea ukiwa, akamtoa katika ule ukiwa. Kwa hiyo mistari tutaiacha. Twende mstari wa 3. Kwa hiyo unasema mbona kama hatujaelewa? Ni kwamba Daudi yuko kwa Akishi, mfalme mmoja wapo katika wale wafalme watano wa Wafilisti, wa Gath, mjini kwa lile giant ni nani ile? Goliath. Nyumbani kwa Goliath alienda mara ya pili. Hapa akapokelewa kwa sababu alikuwa na sababu ya kupokelewa. Sasa wanaenda kupigana na taifa la Daudi ambalo alishatawazwa kuwa mfalme. Kwa hiyo tutakuja kuiona wiki ijayo. Actually niseme tu kidogo ili kusudi tusije. Ni kwa ufupi tu tutaona kwamba unapoingia kwenye dhambi itafika kipindi fulani dhambi itakufanya itakulazimisha kufanya kitu usichokitaka. Yuyu ameungana na Wafilisti, lakini tutaisema wiki ijayo kwa undani kwa sababu tutakuwa tunaungana na sura ya 29. Ameungana na Wafilisti, watu waovu, watu wanaopambana wenye miungu wasiomcha Mungu. Sasa yuko kwao, anafikiri amekimbia, ameungana nao. Sasa inafika wakati lazima aende kupigana na Mungu wake. Dhambi itafika sehemu. Dhambi inaweza kufikia sehemu fulani kukulazimisha kutoa mtoto wako. Si unatafuta mali eh. Inafika sehemu fulani sema tupe mtoto wako tunamtaka. La sivyo mali upate. Kwa hiyo dhambi ya Daudi inamlazimisha. Tutakuja kuona huko mbele. Lakini twende kwenye sura kwenye mahubiri ya leo ambayo ni mtiririko. Mahubiri ya leo hayamhusu sana Daudi wala Sauli. Yanahusu Sauli na Samueli aliyekwisha kufa by the way. Mstari wa 3 anasema hivi. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia. Tuliona kwenye mlango wa 25 Samueli alikuwa amekufa, alikufa kwenye mlango wa 25. Nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama, nyumbani kwa Rama, amini kwa Sauli, kwa Samueli ni Rama. Kama nimesema Sauli mnisamee, majina yanakaribiana, lakini ni Samueli tunamuongelea, nabii wa Bwana, ndani ya mji wake mwenyewe. Mstari unaofuata anasema tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mstari wa 4. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu, naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Huko ni nyumbani kwa Sauli. Mji wa Sauli ni Gilboa au Gibea. Basi alipowaona hao majeshi wa Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafuteni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama yuko mwanamke mwenye pepo ya utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Mstari wa 10. Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli Alilia kwa sauti kuu na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, "Mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli." Mfalme akamwambia, "Usiogope, waona nini?" Yule mwanamke akamwambia Sauli, "Naona Mungu kwa herufi ndogo anatoka katika nchi." Naye akamuuliza, ni mfano wa nani? Akajibu, ni mzee anazuka naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akamsujudia. Unaona ni kisa fulani kirefu kidogo lakini pia kigumu kidogo. Na ni vitu ambavyo huwa havipo katika hali ya kawaida. Sauli alikuwa anamtegemea, alitawazwa na Samueli. Ambaye Samueli ndo alikuwa anawatawaza wafalme mpaka wakati huu. Alimtawaza na Daudi kwenye mlango wa 16 wa kitabu hiki. Sasa Samueli ashakufa. Kwanza hata kabla hajafa walishaachana tangia mlango wa 15. Akasema hawataonana tena, watakuja kuonana huku ahera labda. Sasa hawakuonana tena. Walikuja kuonana kidogo wakati Daudi amekimbilia kwa Samueli, lakini hawakuwa katika kazi waliokuwa wameitiwa kwa pamoja na Mungu ya kuliongoza taifa la Mungu. Sauli kuna vita vya Wafilisti na Wafilisti walikuwa na vita vibaya. Walikuwa wakipiga wanapiga kweli. Sauli sasa hataki kwenda vitani mpaka apate msaada. Hakuna msaada. Hem tusome mstari ule wa 6. Biblia inasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa ulimu wala kwa manabii. Anajaribu kumuita Mungu na kumuuliza, Mungu hamjibu. Somo la kwanza tunalojifunza. Nyuma Mungu alikuwa anamjibu Sauli. Sasa hivi Mungu hamjibu. Anapiga maombi, anapiga sala, anafanya nini, Mungu hamjibu. Unadhani tunaweza kujifunza nini katika somo hili? Sauli yuko vizuri na Mungu? Hayuko vizuri na Mungu. Leo hii watu hata kwenye ugonjwa huu mkubwa unasikia watu wanataka tukusanyike, twende tukamuombe Mungu wakati hawajajitakasa. Hiyo ndio majibu ya Sauli. Muda wote Biblia inasema mkizishika amri zangu, mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote lile. Tutamuomba Mungu na Mungu atatujibu pale ambapo tutakuwa tunamsikia. Mtoto mkaidi, mtoto asiyekaa nyumbani, mtoto ambaye hamsikii mzazi, hata akimuomba kitu anaweza simpe. Na hii inatokea mpaka kwa Mungu. Sauli anaomba msaada hapati. Leo hii tujifunze, na hii haikuwa mara ya kwanza. Hebu tuende katika kitabu cha Samueli hii ya kwanza mlango wa 10 na 5. Kuna sehemu nyingine ilikuwa sio mara ya kwanza Daudi twende kwenye mlango ule wa 14. Mlango wa 14 18. Kitabu hiki hiki 14 mstari wa 18. Biblia inasema hivi. Ndo Sauli alikuwa wakati huo ameanza kumkataa Mungu, hataki kumsikia. Mungu anamwambia usizini, anazini. Usifanye uasherati, anafanya uasherati. Ondoa mashoga katika nchi, mashoga wanaendelea kutawala na kutamalaki. Halafu anataka tupige magoti tumombe Mungu atuponye. Hiyo kitu haipo. Mungu anaweza katuponya kwa neema yake mwenyewe. Biblia inasema Mungu ni mwema kwa wenye haki na wasio haki. Anawanyeshea mvua. Mvua ikinyesha, Mungu anaweza kunyeshea mvua kwa watu wanaomcha Mungu peke yake. Lakini anasema hapana, ngoja niwape wote, yamkini atatoka mmoja baadaye atapona, atakuja kwangu. Tuende katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 14 mstari wa 18 wa 38 by the way. Nimesema 18 38. Biblia inasema hivi. Ndipo Sauli akasema mlango wa 10 na tumesema mlango wa 14.
Sema 15, 14, 15.
Okay, nitakuwa nakaribisha wanaosema, kama sijakukaribisha usiseme. Okay? Kwa hiyo kama hujakaribishwa kusema usiseme. Kwa hiyo tunasoma katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 14.
14. Sauli alipokwenda kupigana na okay, huu mstari tutausubirisha kidogo. Ilikuwa hatujauandaa vizuri. Lakini Sauli sio mara ya kwanza anamwomba Mungu. Katika sio mara ya kwanza pia anamkosea Mungu. Mungu alimwambia utaenda utawapiga Waamaleki, utawapiga wote na usibakize chochote. Akaenda akabakiza mfalme Agagi, akabakiza kondoo walionona, akabakiza vitu vingine. Yule Agagi alikuja kuuawa na Samueli mwenyewe. Kuanzia hapo Mungu akasema ufalme umeondoka kwako na ulalua. Ukalaluliwa ufalme wa Sauli. Kwa hiyo tutaendelea katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 28, turudi wa 28. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa ufupi tukitaka Mungu atusikie, tumsikie sauti yake. Hem, tuende katika kitabu cha Mithali. Mithali mlango ule wa 28. Mithali, ukifungua Biblia yako katikati kuna kitabu kinaitwa Zaburi, kulia kwake kuna kitabu kizuri pia chenye sura 31 kinaitwa Mithali. Mithali mlango ule wa 10 na wa 28. Biblia inasema hivi. Mlango wa 28 mstari tusome ule wa 9. Biblia inasema hivi: yeye aligeuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Hataki kusikia sheria, hataki kusikia neno la Mungu. Sauli. Alafu anataka apige magoti amwombe Mungu, Mungu anene naye, anasema hapana. Sasa tutaona kwamba kwa hiyo tunaweza tukajifunza mambo mengi kuhusu habari, lakini ni ufupi tu kwamba twende katika kitabu cha hii hoja ni kubwa. Twende katika kitabu cha katika Agano Jipya. Twende katika Yohana. Yohana mlango ule wa 15. Yohana kwenye Agano Jipya zile Injili 4, Injili ya mwisho kabisa. Yohana 15 tusome mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu, kukaa ndani ya Mungu ni kufanya nini? Ni kumsikia ananena. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, maneno ya Mungu anakuambia yana neno kubwa kabisa la Mungu linatuambia tusimtende dhambi. Na tumeona kwamba kazi kubwa ya Kristo aliyokuja kufanya duniani ni kuziharibu kazi ya shetani. Na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo tunaona kwamba ili kusudi tuombe ni maneno ya Kristo yakae ndani yetu. Watoto mtakuwa wa kimya eh? Hakuna kuongea. Nipe kile kitambaa changu. Kwa hiyo tunaona kwamba Sauli ameshinda yuko asante. Yuko kinyume na mapenzi ya Mungu. Alafu anataka kumuita Mungu amsaidie. Mungu hakunena naye kwa ndoto, kwa Urimu. Urimu ilikuwa ni aina fulani ya manabii waliokuwepo. Unajua wakati huo neno la Mungu lilikuwa bado halipo. Lilikuwa bado chache. Ufunuo ulikuwa hajaandikwa, Agano Jipya lote lilikuwa hajaandikwa, vitabu vikubwa kama vya Isaya, Maombolezo, Zaburi yenyewe ilikuwa haijaandikwa. Kwa hiyo kuna vitu vichache. Kwa hiyo Mungu alikuwa na namna Mungu. Na hata ukisoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza pale anasema Mungu ambaye hapo kale alinena na watu wake kwa njia nyingi. Alikuwa anatumia njia kama Urimu. Urimu ni watu ambao Mungu alikuwa amewaweka wanaenda wanatumia nafikiri kama maagano au nini, lakini kwa mapenzi ya Mungu wanauliza kwa niaba ya mfalme. Wanasema mfalme anataka hiki na hiki, Mungu anamwambia nenda kafanye. Nini manabii fulani, lakini hawakuwa wale wakina Samuel. Urimu ni vifaa fulani walikuwa wanatumia hao watu. Kwa hiyo kwa njia hizo zote hakuna. Sasa mtu asipo leo hii mtu anaanzisha biashara, ile biashara isipokubali tu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, akiona hamna na huenda sijui mwingine anajidanganya anaenda kupeleka visarada kaza kaza. Visipokubali haraka sana anaenda kwa waganga wa kienyeji. Ndicho anachofanya Sauli. Ndicho anachofanya Sauli. Sauli alipoona Mungu hamjibu akasema, tuanzie mstari ule wa 10 na okay, hata wa 7. Anasema hivi, ndipo Sauli akamwambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo ya utambuzi. Na si kwa nini alikuwa anamtafuta mwanamke?
Lazima tuangalie tena. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Lakini mimi nilivyosoma kwenye King James, by the way, sikupata muda wa kuifafanua hii. Wala hajasema mwanamke kwenye King James. Alisema usimwache mchawi kuishi. Sasa Biblia ya Kiswahili imejitafsiria yenyewe. Kwa hiyo unadhani Mungu anaweza kusema kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi lakini mwache mwanamume mchawi kuishi? Kwa vyote vile ni mchawi yoyote ile Mungu hamtaki. Lakini hapa tunachokiona Sauli anatafuta mwanamke mchawi. Labda ndio walio wengi wanaofanya uchawi, labda sijui. Mimi bwana nasoma nilichokikuta kwenye Biblia. Na nje ya Biblia sitaongea. Nje ya Biblia sitaongea. Kwa hiyo tunaona anawaomba, wanamwambia bana kuna mtu huko Endori, ni kama mtaa mwingine, ambaye anapunga pepo. Point ya kwanza kushajifunza mpaka sasa. Tukitaka Mungu atusikie lazima tumsikie kwanza. Na sikuwa nimefika kwenye mistari mingi sana. Tuende katika, kabla tuenda kwenye point ya pili ya uchawi, ambao tuna vitu vingi sana vya kujifunza. Leo hii jamii zetu ni za kichawi sana. Kuna mambo ya kichawi yanaendelea lakini hatuyajui, lakini ya kichawi. Tukisha yasema kwenye neno hapa utagundua kwamba haya mambo sio ya kawaida. Tuende katika kitabu cha Mithali. Mithali tulikuwa tumeshasoma kwenye Agano Jipya, tumeshasoma kwenye Mithali pia tulikuwa tumesoma. Lakini twende turudi kwenye Mithali. Mithali mlango ule wa kwanza tu. Biblia inasema hivi. Mithali mlango wa kwanza mstari ule wa 24 Biblia inasema hivi. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu. Shauri langu la Mungu ni neno la Mungu. Shauri la Mungu neno la Mungu. Wala hamkutaka maonyo yangu, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Mungu alikuwa anacheka siku ya msiba wa Sauli. Kwa sababu hawa Wafilisti ndio walikuja kumuua kwenye vita hivi hivi ndipo alipofia. Ulikuwa msiba ule. Anamlilia Mungu, ni mfalme alimtawaza yeye. Anamlilia Mungu, Mungu afanye nini? Hamjibu. Kanuni iko clear. Iko wazi. Tukitaka Mungu atusikie, tumsikilize kwanza. Anasema kwa sababu nimeita hamkuitika. Kwa sababu nimeleta shauri langu mkalikataa. Anasema mstari wa 25 Mithali mlango wa kwanza anasema bali mmebatisha shauri langu wala hamkutaka maonyo yangu, maonyo ya Mungu. Maonyo ya Mungu ni Mungu anakuambia usitende dhambi. Unasema hapana, nitende nitende. Nione atanifanya nini. Mstari wa 26 anasema mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki siku ya hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani na msiba wenu ifikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikia ndipo watakaponiita, lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Mungu wetu anatupenda leo. Hapana, haya ndio maneno ya Mungu. Unaweza ukaenda ukadanganywa au ukapewa matumaini ya uongo, lakini ukweli ndio huu. Mungu anasema mkitaka kunisikia kaeni ndani yangu na mimi nitawasikia. Nikiita na ninyi itikieni. Kama hivi ambavyo mmeamka asubuhi mkaacha vitanda vyenu mkaja hapa kumsikiliza Mungu. Ndicho Mungu anachokitaka kwako. Shikilia hapo. Kesho na kesho kutwa hata kama kuna kukusanyika siku nyingine sio Jumapili, njoo tena tuisikie sauti ya Mungu. Huyu ni mfalme. Mfalme anafika sehemu kipindi analia. Inawezekana labda wewe hujalia sana. Inawezekana umelia. Inawezekana una machozi moyoni. Inawezekana una majonzi, inawezekana hujui kesho kuna maisha gani yanakuja, lakini tukimsikiliza Mungu kesho yetu ataishughulikia. Nani anayejua kesho yake? Nani anajua kwamba kesho kutakuwa kuzuri au kubaya? Hakuna anayejua, si ndio? Sasa yule Mungu ambaye ananena kwenye neno lake, anayejua mwisho kabla ya mwanzo na mwanzo kabla ya mwisho, ndiye ambaye tunatakiwa tuweke maisha yetu mikononi mwake. Tuweke mikononi mwake maisha yetu. Ndicho Mungu anachotaka. Tuisikie sauti yake, halafu tumuombe. Ndio sababu huwezi kuniambia kwamba eti tukusanyike sijui leo ni siku ya kuombea sijui vitu gani, hapana. Haipo. Leo hii kuna madhambi makubwa yanaendelea katika jamii, hakuna anayekemea, hasa makanisa. Hasa makanisa. Makanisa yameenda kuwadanganya watu na kuwachezesha miziki na kuwapa mahubiri ya uongo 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 uongo. Maneno ya Mungu ndo haya. Humsikii na yeye hakusikii.
Hem, tuende katika kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango ule wa 5. Kutoka okay, Kumbukumbu la Torati 5 au Kutoka 20. Twende mbele kidogo. Twende Kutoka 20. Aidha tungeweza kwenda Kumbukumbu la Torati 5 lakini twende kwenye Kutoka 20. Biblia inasema hivi. Mstari wa 5. Kutoka 20 mstari wa 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mtu asiyeisikia sauti ya Mungu ni adui wa Mungu. Kitu cha kwanza Mungu anachokitaka kabisa ni kufungua masikio yako kumsikia ananena. Basi. Vitu vingine vyote vitafata baada ya hapo. Anasema ninawapatiliza watoto madhambi ya wazazi wao mpaka kizazi cha tatu mpaka cha nne. Anasema na ni Mungu mwenye wivu, ndio tabia ya Mungu. Anasema nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Ukiangalia hapa Mungu anaongea maneno ya ukali, lakini ukichunguza mizani ya Mungu ni ya wema kuliko ya ubaya. Na Mungu anasema ana vyote. Anasema Mungu anabariki na Mungu anahuisha na Mungu anaua. Mungu ana sauti zote. Na kama wazazi lazima tuwe na sauti na sura zote mbili. Watoto wetu tuwapende, tuwape vitu vizuri, lakini vile vile tu upande wa pili kama wa Mungu Baba wa kuwawajibisha. Ndio sababu leo hii vijana wanatembea migongo iko wazi na matako yao chafu. Kwa sababu wazazi wanawafundisha kuvaa vibaya wakiwa bado wadogo. Ndio tabia ya Mungu hii. Lakini tunamuona, hebu angalia maneno ya Mungu anasema na mimi ninawarehemu maelfu kwa maelfu ya hao wanaonipenda, wanaonisikiliza. Mungu inaonekana watu wanaomsikiliza na warehemu kwa wingi mwingi sana. Hivi kama Mungu hii pumzi tunayovuta hii. Ukienda nani ICU, ile oxygen ile unayoivuta kwa ambayo imetengenezwa na mwanadamu, ndani ya wiki moja tu unaweza kutoka unadaiwa milioni 3 milioni 4 hospitali ya serikali. Hospitali ya private unaweza mpaka milioni 8 ICU. Kuvuta ile oxygen ile iliyochujwa, sawa? Lakini hii oxygen Mungu aliyotupa alitupa bure, tangu tuivute mpaka sasa hatujawahi kulipa hata shilingi moja. Ila ikitokea akaikata tu hivi dakika 3 tu. Je, Mungu si Mungu mwenye rehema hapo? Kama mwanadamu anakuzia kwa milioni 5 kwa wiki, Mungu anakupa kwa milioni kwa sifuri kwa maisha yako yote. Wengine wanaishi mpaka miaka 100 na nakuombea uishi miaka mingi. Basi Mungu ni Mungu mwenye rehema, lakini Mungu hafugi dhambi. Hapendi dhambi. Lazima tujitakase. Tukitoka pale tujitakase. Ni kama mtu ambaye amechafuka. Mtu ukichafuka sana ukaenda ukashika maoili na nini kama mafundo wa gereji wale. Yaani ukioga sabuni ya kwanza haitakasi. Unatakiwa uende kwa oge na ya pili napo haitakasi. Hapo sasa kwenye ya tatu ndio unaweza kuanza sasa kutafuta hata dodoki. Mara ya nne ya tano mpaka uje utakasike, ni hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka tunafika. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anawasikia wale wanaomsikia. Hakumsikia Sauli, na Sauli matokeo yake alikufa. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona hapa, na hiki tukiangalia kwa kweli, naomba tukitumie tukipe umuhimu sana. Ni habari ya mambo yanayohusu pepo, mambo ya pepo na uchawi na nini. Haya mambo sasa hivi yapo kwenye makatuni za watoto wetu. Ndio hizo nazoitwa anaitwa Mr. Naanza kuisahau kwa sababu sijaangalia muda mrefu sana. Yaani hata sitaki hata kuviangalia. Spider-Man anakuwa na vidole kama makucha makucha, anaruka, anaweza kuruka. Ile yote ni wanafundisha watoto, wanawapa roho za uchawi. Huyu mwanamke mchawi anamtoa Samueli chini alipokuwa ameshazikwa kwenye mlango wa 25. Anamrudisha. Huyu mtu, huyu ndio unaitwa ushirikina, ni kama anamfufua. Leo hii ukienda kwenye magazeti kuna vitu vinaitwa horoscope. Nani ashakuona? Horoscope zinaitwa nyota.
Nyota, sijui nyota yako ni mwezi wa ngapi. Mtu aliyezaliwa si mwezi wa tatu, mwezi wa tano, mwezi wa 10, mwezi wa ngapi, si vitu gani. Kuna watu wengine lazima kila siku asome horoscope. Vile vyote ni matendo moja ya kupunga pepo. Inapokuja kuona kesho yako na kesho kutwa kwa kutumia vifaa vya kibinadamu, manake hivyo ni vifaa vya mapepo. Ni nguvu za shetani. Ni mtu mwenye pepo la utambuzi. Na ameenda mpaka makanisani, anakuja mtu, tushakuwa kwenye kanisa moja, sitalisema. Tukua kuna mtu anatoka si Zambia huko. Analipiwa na nani? Analipiwa na tiketi kwa michango ya watu. Anakuja, wewe nakuona. Inaonekana nyumbani kwenu bado wewe unajifanya msichana wakati umeacha watoto. Mtoto wako wa kwanza wa kiume anasoma darasa la ngapi? Anaanza, hizo ni pepo za utambuzi ambazo ndo alikuwa anazitegemea Sauli. Zipo mpaka makanisani. Biblia inasema mpinga Kristo atafika kanisa, ataenda kwenye hekalu la Mungu na kusimama na kujifanya kama yeye ndiye Mungu. Nenda kasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa pili. Hem, tuende pale. Kama mpinga Kristo anaenda anakaa kwenye kiti cha Mungu. Je, watu wenye pepo za utambuzi kwenda kwenye madhabahu wakaanza kutambua ni kitu ajabu sana. Twende katika Wathesalonike wa pili. Tesalonika wa pili mlango ule wa pili mstari wa 3 Biblia inasema hivi. Tesalonika wa pili mlango wa pili tunaenda okay. Tesalonika wa pili 2 anasema hivi. Mstari ule mlango wa pili, Tesalonika wa pili mlango wa pili mstari ule wa 3. Anasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa ajili ya hayo yote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Anaingia kwenye hekalu la Mungu, anachukua nafasi ya Mungu. Anakuambia ninaenda kutabiria maneno haya. Hapana. Hizo ni pepo za utambuzi. Na ukitaka kujua kwamba Mungu anaweza kuambia kesho yako, lakini anasema katika neno lake. Ukitaka kujua kwamba huyu sio wa Mungu, ametuma na shetani. Kipimo kimoja tu, kimoja tu. Mpime kwa neno la Mungu. Analikubali neno la Mungu? Yuko radhi kukubali kitabu cha Mwanzo sura 50 akasoma Isaya sura 66? Hawezi. Kwa hiyo anaenda tu anafanya kama shetani. Shetani wakati anamjaribu Yesu, unajua alifanyaje? Alienda kwenye Zaburi ya 91. Akaanza kumwambia, anasema, "Hebu jirushe, maana imeandikwa." Alienda kwenye maandiko na yeye. Maana imeandikwa atakuagizia malaika wakupokee, usije ukajikwaa mguu. Kweli shetani anakoti Biblia. Leo hii tena misikitini watu wanakoti Biblia. Lakini haiwafanyi kwamba wananena neno la Mungu hata kidogo. Kwa hiyo tutarudi katika kwa hiyo mambo ya uchawi. Mambo ya uchawi leo hii kuna hayo mambo yanaitwa nyota. Mambo yanaitwa horoscope. Sasa hivi kuna movie. Movie Kiswahili chake ni filamu. Filamu karibu zote sasa hivi za kisasa lazima ziendane na uchawi. Unajua shetani ana tabia moja, naomba tuelewane kuhusu habari. Shetani ili kusudi ahalalishe kitu, kwanza anakifanya kionekane ni cha kawaida kawaida. Uchawi ni kitu ambacho yani ni giza la totoro. Hutakiwi kuhusikana na uchawi kabisa. Lakini kwanza anakifanya kinakuwa sehemu ya TV yako. Sehemu ya katuni za watoto wako. Baadaye anakifanya kuwa sehemu ya movie. Halafu unakizoea. Ukishazoea kitu huna tatizo nacho. Nani anadhani kwamba nimeitafsiri Biblia tofauti? Kama yupo. Hayupo. Naamini hayo. Kama yupo basi akatengeneze na Mungu. Ninachokisema ni kweli. Sijatafakari Biblia tofauti. Leo hii movie za Kinigeria Movie za Kitanzania. Movies hizi zimetokea Hollywood huko. Na kila hujaweka uchawi, hujatoa movie. Hujaenda siji kuna movie moja inaitwa siji Devil's Kingdom. Biblia inasema ukisoma katika Zaburi ya 103 Daudi anasema Bwana sitaweka kitu kilicho kichafu mbele ya macho yangu. Uchawi sio kitu kizuri. Na ni maeneo machache na ni eneo ambalo sina utaalamu kwa sababu silijui sana. Sijakutana nalo katika maeneo mengi lakini sehemu chache nilizozipata nitasema. Lakini naamini uchawi umo katika biashara. Unakuta mtu amepanga pete ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho ya kuita wateja, ya kutunza mali, sijui ya kufanya nini, amezipanga hapa mpaka hapa. Uchawi umo hata katika siku hizi hata kina mama wanazivaa hapa, wanakwambia sijui ni shanga. Ule uchawi pia. Na watoto wa watu unakuta wamefungwa shanga hapa chini hapa. Wengine shingoni. Alafu wanaenda na makanisani. Leo hii kuna watu wanaitwa waganga wa kienyeji. Mtu kila wiki lazima aende kwa mganga wa kienyeji kuuliza mambo yake. Ani Mkristo. Huwezi ukaenda kwenye kanisa mkaanza kuimba nyimbo, eh Bwana, eh Bwana, usiuguse uchawi alafu mtu akaacha kwenda. Lazima tuutungue kwa maneno ya Mungu. Lazima kuutungua. Na ninaongea ngoja niwaambie jioni. Sio kwamba kuna mtu namtuhumu, hapana. Hapana. Unapohubiri, unahubiri neno lote. Sasa likikuangukia kama kuna sehemu, maneno mengine nayohubiri yananihusu moyo wangu mimi. Wakati mwingine kuna vitu nahubiri najisikia moyo wangu unapasuka. Lakini haiwezi kanizuia kusoma neno la Mungu kwa vile tu itakuwa imenigusa mimi au imegusa familia yangu au imegusa watoto wangu au imegusa nani wangu, hapana. Neno la Mungu linatoka. Ndio nasema nalituma neno langu halitanirudia bure. Sasa wewe nikwambieni. Wanadamu tumechafuka tumechafuka. Tuna matope hatuna matope. Ukiwa na matope machafu dawa yake ni kuoga mara nyingi. Halafu kaendelea kujitakasa, si ndio? Je, wakati wa kuoga, wakati wa labda ni maji ya baridi na nini, utakuwa unajisikia vizuri, lakini ukishatakasika, ukishakauka labda unapata taulo ukajikausha, unajisikia vizuri. Tukishajitakasa hivi, watoto wetu hawa wakajitakasa. Ukao unawakea kwamba mwanangu hata nikimwachia akaenda sehemu ataenda ana ulinzi wa Mungu, anajua kweli ya Mungu. Unakuwa na amani ya Bwana. Hii mambo ya kudanganyana sijui nendeni sijui na wabariki 2020 hawakujua hata kama corona inakuja. Mwaka huu unakwenda kuwabariki wote. Ni mwaka wa kurejeshwa dunia nzima, uchumi unaenda kuimarika. Corona inaanza kukata mmoja baada ya mmoja. Sasa hivi Marekani lile taifa kubwa lenye nguvu kuliko wote wanakufa watu karibu 2500 mpaka 3000 kwa siku. Kwa siku consistently almost for a week. I mean for a month. Zaidi ya mwezi mmoja kila siku kila siku watu wanakufa 2500. Ukitafuta equivalent yake kwa Tanzania, kwa sababu ni taifa kubwa kijiografia na ki idadi ya watu. Wana watu karibu 330 na kitu milioni. Yaani ni kama mara sita na kidogo ya Watanzania. Kama ingekuwa ni Tanzania ungekuwa nakufa watu kama 500 au 500 kama na 50 kwa siku. Kama ingekuwa ni lile taifa ukubwa wake ungekuwa ni kama huu. Lakini sisi bado hata watu 500 idadi ya wagonjwa kimsingi hatujafikia. Kwa nini tusiinue sauti zetu na kumhofu Mungu na kuwa watakatifu mbele zake? Kuna msemo wa Kiswahili unasema hivi: jirani yako akinyolewa unafanya nini? Unatia maji. Jiandae kunyolewa nayo kimsingi weka kichwa tayari. Kutia maji ni kwamba unaandaa nywele zile kwa. Maana yake ukiona wenzako yanawakuta na wewe yamkini tia maji au basi jisalimishe kwa Kristo. Tuhubiriane Injili ya utakatifu. Kwa hiyo tumeona tumegusa uchawi kidogo, lakini uchawi uko sehemu nyingi sana. Uko katika biashara, uko katika kazi. Kuna watu wengine haendi kufanya kazi kila wiki, lazima aende kafanye mazindiko. Nani wa Kristo? Hao hao Unaosikia eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana simu. Hebu fungua pochi lako. Upepo wa kisulisuli uingie na hela. Ndio hao hao. Si wapo si hawapo. Wapo au hawapo? Samahani. Wapo na wengine hawapo. Lakini lazima tutafute utakatifu. Lazima tutafute utakatifu wa Kristo. Anasema iweni watakatifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Biblia inasema. Na naomba nikumbushe kitu kimoja. Tunasoma kwenye Agano la Kale. Biblia inasema Mungu anabadilika habadiliki. Biblia inasema Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Kitu kilicho kinamchukiza Kristo zamani kinamchukiza Kristo hata kesho. Kama uchawi ulimchukiza Kristo wakati wa Sauli, unamchukiza Kristo wakati wangu na wewe. Pointi ya tatu tunaenda kujifunza. Kwa hiyo tumejifunza ubaya wa uchawi, tumejifunza kwamba tusimtegemee Mungu kutusikia kama hatutaki kumsikia, na tumesoma mistari mingi. Ningeweza hata kusoma kwenye Zakaria, ningeweza hata kusoma kwenye Isaya, Zakaria mlango wa 7 mstari wa 11 sikusoma, sikuwa na muda wa kwenda huko. Ningeenda kusoma Isaya, ningeweza kusoma sehemu nyingi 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 nyingi, sehemu nyingi. Na katika kufunga hii habari ya mambo ya uchawi uchawi haya, hem tuende katika mistari michache. Hem tuende katika Kutoka 22:18. Biblia inasema hivi. Kitabu kile cha pili kwenye vitabu vya Agano la Kale, tusome Kutoka 22:18. Biblia inasema. Kutoka 22 anasema hivi: usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na nishasema huu mstari, ngoja ni usome kwenye King James mniambie kwamba Biblia ya Kiswahili inatuhubiri neno la Mungu au inatuhubiri neno lake wenyewe. Ngoja usome kwenye King James. Hii King James imetafsiriwa mwaka 1611 kutokea kwenye lugha zile mbili, lugha ya tatu hicho. Lugha ya Kigiriki iliyoandikwa kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, lugha ya Kiebrania iliyoandikwa Agano la Kale, vitabu vya Musa na vile vingine, na lugha kidogo ya Kisiriak. Kuna baadhi ya maeneo kama kwenye kitabu cha Daniel. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Kutoka kwenye King James. Tuone Mungu anasemaje, alafu tuambie usimwache mwanamke mchawi kuishi, tuone kwamba ndivyo Biblia ndio inavyosema. Na tujiulize sasa, lengo la hawa watu kutupa Biblia ya Kiswahili walioikosea, lengo lake ni nini? Kwa sababu Mungu hawezi kama alisema kwenye mstari huo akasema usimwache mwanamke kuishi alafu usimwache mchawi kuishi hivyo. Anasema katika King James 22:18 Biblia inasema hivi: Thou shall not suffer a witch to live. Nani anajua Kiingereza akatafsiria? Labda hapa nimeruhusu. Thou shall not suffer. Usimwache mchawi kuishi. Humu kwenye hili neno kwa wale mnaojua Kiingereza kuna neno mwanamke. Halimo. Lakini utaambiwa usimwache mwanamke mchawi kuishi. Injili za uongo hizo. Zimewekwa kwenye Biblia ya Kiswahili kwa makusudi. Kusudi watu wapotee. Kwa lugha nyingine basi mwache mwanaume mchawi kuishi, labda ndio anaweza kusema. Ndio tafsiri ya hii Biblia ya Kiswahili. Okay, vyovyote vile usimwache mchawi kuishi, Biblia inasema. Okay, unajua sasa ina maana tukiwaona wachawi tu ni kuwapiga? Hapana. Biblia inasema katika Agano Jipya vita vyetu sio vita vya damu na nyama. Kwa sababu dunia haitaki kuishi sheria ya Mungu, basi Mungu anasema okay, na mimi naitoa naiweka kwa wale walioniamini, naiweka kwenye mioyo yao. Anasema sheria yangu nitaiandika katika mioyo yao. Lakini lazima tuichukie, tuipige kwa neno la Mungu na kuitungua. Hebu tuende katika vitabu hivyo hivyo. Tulikuwa kwenye Kutoka, mbele yake kuna kitabu cha Walawi kulia kwake. Walawi mlango ule wa 20 mstari wa 7. Walawi 20:7 nasema hivi. Tulikuwa kwenye Kutoka, nenda kulia, na kitabu kinachofuata ni kitabu cha Walawi. Tena mlango ule wa 20 mstari ule wa 7 Biblia inasema hivi. Mstari wa nimesema mstari wa ngapi? Wa 27. Walawi 20:27 Biblia inasema hivi. Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa, watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao wenyewe. Hapo unaona kwamba anasema wote.
Sasa leo hii uchawi umekuwa ni fashion. Bila movie, bila uchawi movie haijakamilika. So, tusikubali. Tusikubali kuzamishwa na dunia ya waovu. Pointi ya tatu tunayoiona, tuendelee kwenye mstari wa 15, kwenye tunarudi katika Samueli wa kwanza, mlango ule wa 28. Biblia inasema mstari wa 15 inasema, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena wala kwa manabii wala kwa ndoto kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samuel akamwambia akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha na wewe naye amekuwa adui yako? Mungu anafika anakuwa adui. Nenda kasoma katika kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo mlango wa pili. Biblia inasema Mungu anageuka na kuwa adui ya watu wake wasiomcha. Mungu sasa hivi amekuwa adui wa walokole. Walokole wanaumwa ukimwi kuliko kabila nyingine yote ile. Kuliko dini nyingine yote ile. Ndiyo sio? Ndiyo. Nenda kwenye mikoa ya kilokole, utakuta ukimwi ndio unakula pale. Walokole ndio maskini kuliko watu wengine wote. Sasa huyu Samueli, huyu Sauli alikuwa ameokoka by the way. Alimwamini Mungu. Lakini akawa amejitenga na Mungu, Mungu akageuka akawa adui yake. Biblia inasema, turudie pale. Anasema yeye, mstari wa 17, Samueli wa kwanza 28, yeye amekutenda kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekulalulia ufalme mikononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi. Mungu amemwacha. Mungu amemwacha. Sasa tujiulize, point ya tatu tunayoona, tunajifunza vitu vingi lakini kikubwa tunachojifunza ni nini hapa? Ni kwamba Sauli, haya maneno Sauli alishaambiwa na Samueli alipokuwa bado hai. Anasema umemwacha Bwana, umefanya nini? Fanya nini? Point tunajifunza hapa, tunajifunza point mbili. Ya kwanza kabisa katika ambayo ndio ya tatu katika zile kubwa tulizojifunza. Tunajifunza kwanza uchawi kwamba sio kitu cha kucheza nacho na kipo katika maeneo mengi na tujitenge mbali kabisa. Ndio by the way ni sawa kusema ndio amri ya kwanza ya Mungu. Mambo yanayohusu uchawi, ushirikina wa kumshirikisha Mungu pembeni ya Mungu kwa na kitu kingine, huo ndio amri ya kwanza ya kumpenda Mungu. Anasema usijifanyie masanamu na vitu vingine. Zinafuata nyingine zote. Na ya pili tuliyoiona ilikuwa ni ya ilihusu nini? Tunatafuta Mungu atujibu wakati hatutaki kumsikia sauti yake. Ili Mungu atujibu lazima tusikie sauti yake. Point ya tatu hii tunaiona kwamba kuna watu tusitafute Mungu kutusikia kupitia watu wengine kama sisi wenyewe hatusikilizani na Mungu wetu. Yaani unaona Sauli anataka Mungu amsikie amsaidie kupitia kwa ujanja ujanja wa Samueli. Lakini yeye mwenyewe hataki kuwa sawa na Mungu, hataki kuelewana. Leo hii okay, mtumishi nafikiri utakuwa ni shahidi. Tukipeleka injili unaweza kufika sehemu watu wanakusanyana na wanakuja wanasema tunataka mtuombee. Hapa tuna mtoto wetu anaumwa hiki, hiki tu. Hawataki kusikia injili, wanataka tu wapate msaada wa Mungu bila wewe wenyewe kwenda kwa Mungu. Mlishaliona hilo? Tunataka tu utuombee amani nyumba yetu hii usiku tunapata maluweluwe matatizo na nini. Tunaomba utusaidie utuombee na watu na hao wanaojiita wachungaji matapeli wachungaji wa matumbo yao. Naenda kuwaombea wote hata wachafu. Biblia inasema Sauli anamwambia, anamfundisha Samueli vizuri. Samueli anamfundisha Sauli, anasema hivi. Mstari wa 16, Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha? Kama Bwana amekuacha, usitafute mtu mwingine akusaidie. Anachoweza kusaidia ni kukufundisha sauti ya Mungu. Lakini kwa habari ya utakatifu ni wewe na Mungu wako. Ndio sababu huwa hatukimbilii kwenda kuwaombea.
Kwa sababu hata hapa Samueli alikuwa vizuri na Mungu. Kwanza Samueli alikuwa ameenda mbinguni. Hiki ni kiwiliwili chake na nafsi ya roho ya mwilini. Lakini roho, unajua wakati Kristo yuko msalabani tunaelekea kufunga. Yule mtu aliyekuwa upande waliosulubishwa naye pamoja naye, yule upande wa kuume alimuomba asema, Kristo, ninaomba unikumbuke katika ufalme wako leo. Akasema mimi na wewe tutakuwa wote katika paradiso usiku wa leo, katika mbingu za Mungu Baba. Paulo anasema furaha yangu anasema nikiondoka katika mwili nitaenda kuishi na Kristo. Kwa hiyo Sauli ni kiwiliwili na ndicho kinasubiri kufufuliwa siku ya mwisho. Anasema miili itafurahi, lakini huku chini roho zilizookoka zimepanda ziko pamoja na Kristo. Na nitakuja kufundisha siku moja wafu wako wapi. Wafu walio katika Kristo wako mbinguni pamoja na Kristo. Hawajakamilisha, wamevalishwa mavazi meupe, hawafanyi kazi, hawafanyi nini, mpaka watakapokombolewa na miili yao ikaunganishwa nao wakakamilika. Kwa hiyo Sauli kinapandishwa kiwiliwili chake na ile roho tu ya kibinadamu ambayo sio roho iliyokoka, ambayo hata mtu asiyeokoka anayo. Na ndiyo mapepo anayotembea duniani. Na leo unaweza kusikia si fulani amekufa, wanaenda kuita, wanamuita babu yao wangapi. Ndio mambo haya. Sasa pointi hiyo tumeiona kwamba kama hutaki kuwa vizuri na Mungu, usimtumie mtu wa tatu kufanya kama unamfanya kama msemaji wako au wakili kwamba huyu wewe mnenda kanisemee na Mungu wako. Mungu kwa Mungu hakuna wakili. Wakili wetu ni Kristo tu moja, ambaye naye ni Kristo katika mwili lakini ni Mungu huyo huyo. Kwa hiyo hatuna wakili mwingine. Huyu Sauli anataka kumpata wakili Samueli. Mimi leo hii Wakatoliki wanakuambia kwamba lazima waende wampate wakili anaitwa Bikira Mariamu. Sijui padri akawaombee. Sijui huwezi kaongea na Kristo mpaka upite kwa wakili. Hapana, Biblia inasema kiambaza kilivunjwa, wote tunaweza tukaijongea meza ya rehema ya Mungu. Baada ya Kristo kufa kwenye lile giza la kuanzia saa 6 mpaka saa 9, kiambaza kikatenga patakatifu pa Mungu na patakatifu pa patakatifu mpaka mbinguni. Anasema tuna ujasiri wa kujongea mahali pa rehema pa Mungu, kwenye kiti cha rehema cha Mungu. Lakini usipotaka kwenda basi rehema haipo. Tunaenda tena. Kwa hiyo pointi nyingine tunayoona kwenye mistari hii tunaiona anasema hivi. Mstari wa 10 mstari wa 18 Biblia inasema hivi, pointi ya 4. Kwa hiyo pointi ya 3 tumeona kwamba tusitake kuwa vizuri, tusitake kuwatumia watu kwenda kwa Mungu zaidi ya sisi wenyewe kwenda kwa Mungu. Tusitafute mawakili. Kwa sababu wakili hayupo, wakili ni mmoja naye ni Kristo, twende moja kwa moja kwa Kristo na madhambi yetu atayatakasa. Mstari wa 18 Biblia inasema hivi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimiliza hasira yake kali juu ya Amaleki. Unaona kosa la Sauli linarudishwa hapa. Tunajifunza nini hapa? Tunapomkimbia Mungu tukaenda mbali. Kwa mfano hapa Sauli alikimbia kwa Mungu akatoka kwa Mungu. Anapotaka kurudi kwa Mungu kuomba msaada, tatizo kosa yani habari inaanzia pale pale ulipoondokea. Pale pale si uliondoka kwa Mungu kwa sababu ya Amaleki. Unapotaka msaada Mungu anasema turudi pale kwenye habari za Amaleki. Pale pale. Mtu anaweza kawa yuko kanisani anamcha Mungu anafanya vitu akafika sehemu fulani si ameenda amempata mchumba, si amempata mke, si amempata mume, akaenda hata akasilimu, akaenda huko duniani. Akapigwa kama mwana mpotevu. Akirudi kwa Kristo, harudi akiwa juu zaidi, anarudia pale pale ambapo aliondokea. Unaulizwa maswali yale yale yaliyokushinda siku ya kuondoka. Sauli aliondoka kwa sababu ya Amaleki na vitu vingine. Anarudi kwa Mungu, swali ni lile lile. Amaleki vipi? Mmeshamalizana mzee? Akamwambia bana bado. Haya. Na mimi malizana kwanza. Hawawezi sasa. Tunapomwacha Mungu, tunapoondokea kwa Mungu, siku tukitaka kurudi kwa Mungu tunarudi pale pale. Yamkini unaweza ukajikuta umerudi chini kabisa. Sasa mtu labda unajenga nyumba, ukaondoka, labda umejenga umefika kwenye msingi afu kaondoka. Huwezi ukategemea kwamba utakuja uikute labda yuko kwenye kupaua. Utaikuta hapo hapo kwenye msingi. Leo hii watu wanataka ukienda kwa Mungu, Wakitoka kwa Mungu wakirudi waje wakiwa ni mtu mpya, sijui amefika juu, hapana. Unaanzia pale pale. Yamkini unarudi chini kidogo. Ndio tunakuta kosa la Samuel, la Sauli. Lakini tuangalie kitu kingine. Anyway, karibu pointi kubwa nilizokuwa nataka kuziongelea zimeisha. Na bado kuna vitu vichache. Sasa kuna point ndogo sasa. Tuje kwenye point ndogo. Tuje kwenye point ndogo. Tumejifunza pointi kubwa nne. Pointi ya kwanza, habari ya uchawi ambao ni dhambi ya kwanza kabisa inayomuudhi Mungu. Ya kwanza kabisa. Na leo hii utaenda kwenye makanisa utaambiwa tunaenda kupigana wachawi. Mchawi toka, mchawi toka. Wewe umevaa mahirizi yake. Unaangalia movie zake. Watoto wako wanaangalia makatuni yake. Halafu huyo mchawi utamtoa kwa kinywa gani? Hebu toka, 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 upuzi. Yesu anawaambia watu kwenye Mathayo 15 walimwambia wasema ondoka hapa. Herode anataka kukuua. Akamwambia nendeni mkamwambie huyo mbweha. Nafikiri alikuwa anaongea kwa furaha anasema nendeni mkamwambie huyo mbweha. Alikasirika. Lazima tu unapoikemea dhambi lazima na uso ufanane na kuikemea. Sio, unajua jamani Mungu anachukia dhambi. Tuwe makini jamani. Unajua hizi ni siku za hatari. Kristo anakaribia kurudi. Kwa vinywa vya kwako tu huna neno la Mungu unalonena. Hayo kitu haipo. Lazima tujitakase tutakasike. Lazima tujitakase tutakasike. Sasa point tulizosema ndio hiyo ya uchawi. Ya pili tumeona kwamba tunapoondokea kwa Mungu tukirudi tunaulizwa maswali yale. Kama uliondoka kwa Mungu kwa sababu uliondoka labda umefanya dhambi labda ya uongo ndio ilikusumbua, utarudi unaulizwa habari za uongo. Kama uliondoka na uzinifu utarudishwa na uzinifu ule ule. Kama uliondoka na uchawi unarudishwa na uchawi ule ule. Huwezi ukarudi mbele, haiishi katikati hapo. Lazima uje ukapambane na lile tatizo ndipo utakaposafishika. Pointi ya tatu tuliyoona tunaona kwamba Mungu tusitafute kumsikiliza Mungu kama Mungu hatutaki, yani tusitafute Mungu atusikilize kama hatutaki kumsikiliza na yeye. Na la nne, tusitumie watu wengine, tusitumie labda wachungaji si kuombewa wakati sisi wenyewe ni wachafu. Na hayo maombi hayafanyi kazi hata siku moja. Biblia inasema jitakaseni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Anasema Elia anawaambia Waisraeli. Anasema je, kama Mungu ni Mungu basi mkae na Mungu. Kama Baali ndio Mungu basi mkae kwa, lakini msikae katikati. Mungu hataki tukae katikati. Sasa point ndogo ambazo kwa tumeziona hizo kuu nne. Point ndogo tuangalie pale anasema mstari wa 10, point ndogo. Anasema hivi, katika za kufunga tu. Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, yule mwanamke akisema kama Bwana aishivyo, kama aishivyo Bwana haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Mstari wa 10 anasema naye Sauli akamwapia kwa Bwana. Yaani leo hii watu wasiokuwa na yani hawataki kabisa kukaa na Mungu, hawataki kusikia sauti ya Mungu. Ndio wa kwanza kabisa wanasema Bwana akubariki sana. Kuna kazi watu tunafanya wakati mwingine tunafanya kazi za tenda na wafanyakazi wenzangu. Tunafanya tenda lipi? Unaambia lakini hapa uwezekano wa kupata ni mdogo kwa sababu hizi hizi na hizi na hizi. Anakuambia tutaomba tu kwa Mungu. Bwana atatoa. Unamuuliza huyo Mungu, wewe kwanza tu mienendo yako tu peke yako unaiona. Mungu hutaki hata kwenda kwenye neno lake angalau ukalishikie. Yaani watu wa duniani ni wepesi wa kwanza kuwapa kwa jina la Mungu. Bwana atakubarikia. Hebu tukusanyike wote tuombe corona iondoke. Tanzania nzima hakutakuwa na corona. Kuna mpuuzi mmoja hapo Ubungo. Anasema kwa jina la Yesu corona haitaingia Tanzania. Sijui ufufuo sina kabila gani. Watu wasiotaka kuisikia sauti ya Mungu ndio Sauli huyu. Ndio wa kwanza kuapa kwa jina la Bwana.
Kama Bwana aishiwe. Bwana akubariki sana. Wachawi wanapenda sana kutumia Mungu. Sana. Bwana akubariki sana jamani. Mungu mpaka anakuzidi wewe ambaye unaenda hata kanisani angalau ukasikia ka sauti yako basi. Mpaka unaonekana wewe ni mpagani kwake. Kwa sababu ni wepesi wa kumweka Mungu kinywani. Biblia inasema katika Ezekiel mlango wa 33 mstari wa 31. Ezekiel 33:31. Hem twende pale. Ezekiel 33 31 anasema. Kama ukifika kwenye Zaburi katikati mwa Biblia kulia kuna Mithali, kuna Mhubiri, kuna wimbo ulio bora, kuna Isaya, kuna Yeremia, kuna Maombolezo, alafu ndo utafika kwa Ezekiel. Ezekiel 31 Biblia inasema hivi. 34. 30 ngapi nimesema? Na 3. 33 samani. 33 Biblia inasema mstari wa 31 anasema hivi. Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende. Yaani wanakuja kama watu wengine. Bwana na huomba kama wengine. Hubariki Bwana akubariki ufanye, lakini wanasikia maneno ya Bwana hawayatendi. Biblia inasema yeyote ayasikiaye maneno yangu, Mathayo 7 24 25 26. Asiyatende atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba katika mchanga. Turudi kwenye Ezekiel 33. Mstari 31 anasema, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Kwa vinywa Bwana anabariki sana. Mungu akubariki. Bwana ni mwema, Bwana ni Bwana. Lakini hawayatendi na hayumo mioyoni mwao. Sehemu nyingine anasema watu hawa huniabudu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao imefarakana mbali nami. Sitaenda huko kwa sababu ni mstari maarufu sana. Mathayo 15 mlango wa 8, Mathayo mlango wa 15 mstari wa 8 hadi 9, na akiwa ananukuu Isaya mlango ule wa 29 mstari wa 10. Basi tutaishia hapa kwa leo. Nilikuwa na point ndogo kadhaa lakini ngoja tuishie hii moja. Nayo sio ndogo ni kubwa. Sio ndogo ni kubwa. Lakini tumeona point 5, 4 kubwa na moja ndogo na zote zinatuhusu. Na kuombea Mungu akutie nguvu na mimi mwenyewe naye nena nisiishie kunena. Paulo anasema hivi, sijaanza kuomba. Anasema hivi. Anasema nami ninafanya jitihada napigana ngumi, sio kama napigana hewani, ili kusudi nikisha wahubiria wengine mimi mwenyewe nisije nikakataliwa. Leo hii kuna watu ni wazuri sana wa kuhubiri. Anakuambia Mungu awabariki sana, sijui akina Joel Osteen huko wapi. Lakini wamekataliwa na Mungu kuanzia kwenye ukoo wao mpaka milele. Lazima tukisikia maneno ya Mungu, yule mnenaji, yule msikilizaji, wote yanatuhusu. Nimekuhubiria wewe kama nilivyojihubiria mimi. Baba Mungu, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sura ya 28 ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Asante kwa maneno yonena na mioyo yetu. Yamkini Mungu ni magumu, yamkini Mungu ni lakini neno lako linasema Kristo, bila wewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Tunaomba ukatuwezeshe, ukatupe kutafakari. Ili neno likatutie nguvu badala ya kutukatisha tamaa, ikatujenge badala ya kutubomoa, ikatusimamishe badala ya kutulaza chini. Ukatuhudumie Mungu hata katika kipindi kinachoendelea na vipindi vingine. Asante Mungu kwa kutukusanya siku ya leo na uhai uliotupa. Tulinde dhidi ya magonjwa, dhidi ya ugonjwa huu mbaya unaozunguka Tanzania na nchi na dunia nzima. Funika watu wako mfalme, walinde na kuwatakasa kwa damu yako Yesu Kristo. Walinde moyoni zaidi, halafu mwilini pia. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaamini yote na kupokea. Amen.